Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'di, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake Allah zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kasifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo katika kipindi changu tena nakuja katika ndoto yako ni maisha yako. Ama mada yangu leo hii katika ndoto nakuletea ndoto ya kuota mto katika ndoto. Kuota mto katika ndoto. Mtu anapoota mto, mto unachirizisha maji vizuri, mto unachirizisha maji machafu, mto una mamba wengi, mto watoto wanaogelea sana, mto umenyauka, mto umekunja kona kona nyingi na mambo mengi sana. Unavuka mto, unaruka upande kwenda upande mwingine na mambo mengine. Nini maana ya fasiri ya kuota ndoto ya mto biidhnillahi tabaraka wa taala? Lakini kabla sijaendelea katika ndoto hii ya mto, kwanza nikueleze, ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini pia ndoto yako inakuja kukupa bishara ya mambo mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata maishani mwako. Lakini pia ndoto vile vile inakuja kukuhofisha na mabaya ambayo yanaweza yakatokea yakagharimu maisha yako. Hivyo itunze ndoto yako, uifuatilizie ndoto yako, ujue nini ulichoambiwa katika ndoto yako, na ujue namna gani ya kujinusuru, edha ya kuivuta kheri yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini pia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nikuombe yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa. Ikhwan, ndugu zangu, naharu fil manami, kuota mto usingizini kuna maanisha nini? Kwanza, mtu unapoota mto peke yake, haijalishi umepinda, una kona nyingi, watoto wanaogelea, au kuna mamba, umekauka, yani huu ukasema huu ni mto katika njozi yako, basi hapo panatokea maana hizi zifuatazo. Mto katika ndoto inajulisha riziki nyingi yenye kuendelea. Ama pia mto katika ndoto inajulisha mali njema za mtu. Amali njema za mtu. Lakini pia mto katika ndoto inajulisha shida na mitihani ya mtu. Lakini pia mto katika ndoto inajulisha harufu ya uozo. Lakini pia mto katika ndoto inajulisha fitna. Lakini pia mto katika ndoto inajulisha mafuriko. Fasiri zote hizi zinafasiri mto kama mto. Sasa tutakuja kunyambua fasiri mojawapo muhimu sana kulingana na ndoto yako namna gani ilivyo. Yaani kabla ya kuona mto katika ndoto yako, hapo nyuma ya mto ulianza kuona nini mpaka ukafikia mto, na baada ya kuona mto kuliendelea nini tena. Ndipo hapo utakuja kubainisha kwamba sasa hapa fasiri yake ni hii na hili ndilo unaloelezwa katika ndoto yako hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya kwanza ya ndoto ya mto usingizini tunasema naharu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mto, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamume mwema. Kuota mto pia inajulisha kwamba huyo ni mwanamume mwema. Ama nukta ya pili ya ndoto ya mto usingizini tunasema naharu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mto kisha akaingia ndani yake huo mto wenyewe, Basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa huyo ni mwanamume mnafiki anayetokea kwa mtu mkubwa. Ukaota mto kisha ukaingia ndani ya mto wenyewe kana kwamba labda ndio unakoga ukadumbukia mule, basi hiyo inakujulisha ya kwamba wewe ni mwanamume mnafiki, au huyo ni mwanamume mnafiki anayetokea kwa mtu mkubwa, au anatumwa na mtu mkubwa kuja kukuchunguza, ni mpelelezi huyo. Hivyo inatokana na maneno yake Mwenyezi Mungu, na wanachuoni wamestadili kutokana na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema katika Suratul Baqara aya ya 249 pale subhanahu wa subhana aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim falamma fasala talutu bijunudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar inna Allaha mubtaliikum binahari faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalila minhum falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, na wanachuoni wakastadili fasiri hiyo kutoka katika mtazamo huu wa katika kitabu chake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka mto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utaokoka katika matatizo mazito na shida nzito na utanusurika kutokana na adui zako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota mto usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatokea nyumbani kwake na haujamdhuru mtu yeyote. Yani asili ya mto ule ni nyumbani kwako wewe, halafu ndio unaenda kutiririka kwenda huko unakokwenda, lakini asili yake ni hapo nyumbani kwako. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaokoka. Inakujulisha kwamba huo ni wema unaoutenda kwa watu. Huo ni wema wako unaoutenda kwa watu, ndiyo maana yake. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa mto, yani we mwenyewe ndio umegeuka kuwa mto. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Ama fasiri yake ya pili tunasema utapatwa na matatizo mazito, ndiyo maana ya kuota umegeuka kuwa mto. Ama nukta ya sita ya mtu atakayelala akaota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia katika mto kisha akaona maji yake kama yanataka kumchukua kwa nguvu ya yale maji ya mto wenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba ataingia mtu mkubwa katika mji na utapatwa na mitihani na matatizo makubwa na hofu kubwa kutoka kwa mtu huyo mkubwa atakayeingia katika mji huo. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mtoni kisha maji ya mto yakawa na utulivu sana tena masafi kwelikweli, na ukanywa maji ya mto huo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kheri nyingi sana sana maishani mwako, maisha yatakuwa mazuri sana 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 kwako kulingana na kiwango cha maji utakayokunywa. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota, nukta ya nane ya ndoto yetu hii tunaendelea, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anateka maji katika mto, Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Ukiota unateka maji katika mto, basi fasiri yake ni hizi kwamba utapata mali kutoka kwa mtu mkubwa sana kulingana na ukubwa wa mto na udogo wake huo mto. Kama uliteka maji kwenye mto mkubwa sana, basi maana yake utapata kheri nyingi kutoka kwa mtu kiongozi mkubwa sana. Na kama uliteka maji kutoka kwenye mto mdogo sana, basi na hivyo hivyo hata riziki utakayoipata pia utaipata ni ndogo kulingana na ukubwa wa huyo mtu mwenyewe atakayeweza kuja kukupa hicho kizuri ambacho unachobashiriwa. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema naharun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anavuka mto kwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na ndani ya mto kukawepo tope, kukawepo mawimbi, kukawepo visiki, ambavyo vyote hivi ni vikwazo ambavyo vinaweza vikamzuilia katika mto na pengine akaweza kupotelea ndani ya mto. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unataka na kunyamaza matatizo na mitihani na hofu yako, yani unataka na kuyaangamiza matatizo na mitihani na hofu zako zilizopo moyoni mwako. Hiyo ndiyo maana ya kuota nukta ya 9 ya ndoto ya mto. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya mto tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unataka kumchukua, au akaona mto unachukua wanyama wake au vyombo vyake kama mafuriko fulani hivi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hayo ni madhara yatakayokukuta na hasara utakayoipata katika maisha yako. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake, maji yake ni masafi sana. Yani huko ulikotoka mto wewe hata upajui, lakini unaona tu ni mto unakuja mpaka nyumbani kwako, kana kwamba unataka kuingia ndani kwako ndio upite utokezee huko unakokwenda. Na maji yake ni masafi sana. Basi ukiota ndoto ya namna hiyo, basi maana yake ni kwamba utajiri unakuja kwako, mali zinakuja kwako, utapata wepesi maishani mwako, na watu wa nyumba hiyo wataneemeka neema kubwa kubwa. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hiyo, nukta ya 11, ndoto ya mto. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota mto tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake na watu wakiendelea kunywa maji ya mto huo, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata utukufu mkubwa sana na utajiri mkubwa sana, na watu wa kijiji hicho wataneemeka sana, na wageni wengi watakuja kwako na watataka msaada kwako. Basi usiwanyime, we wape tu, kadri unavyowapa ndivyo unavyozidishiwa. Nukta ya 13 ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea juu ya maji ya mto tena pasina kuzama, bila kuroa na kadhalika, yani unatembea kana kwamba uko barabarani au uko sehemu kavu. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba una nia nzuri, una afya njema. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto akaona mto wa Kauthar, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kama jinsi kwamba utapata nusura kutokana na maadui, utapata nusura kutokana na maadui. Na hata wanazuoni wamenukuu maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota mto usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakunywa maji ya mto Kauthar, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata elimu, utafanya vitu kwa uhakika, utafuata suna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na hayo pia wanazuoni wakastadili kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala yanayopatikana katika Suratul Kauthar. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ikhwani, ndugu zangu, ama hapa nitaishia katika nukta hii ya 15 ya ndoto ya kuota mto usingizini. Ama ushauri wangu sasa, ushauri wangu na kushauri ndugu yangu msikilizaji wangu kipenzi sana sana, ninayekupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwamba ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako inakuelezea mfumo mzima wa maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Ihifadhi ndoto yako, itunze ndoto yako, na ikiwezekana ukataka kupata suluhu, basi mtafute mtu fasaha kabisa anayejua kuzifasiri ndoto na maana zake, basi akufasirie na akupe mwongozo namna gani unatakiwa ufanye kwa ndoto yako hiyo, kwa kuwa ndoto yako ni bishara yako. Ndoto yako ni bishara yako kwa sababu inakubashiria yale mazuri ambayo unatarajia kuyapata, au mazuri ulionayo kwa sasa, au yale mazuri uliokuwa nayo hapo kabla. Kwa hiyo ili kuendelea kuwa nayo na lile tukio liweze kutokea, hapo panahitaji kumwomba Allah tabaraka wa taala kulingana na dua maalum na ndoto husika namna ilivyo, ili Mwenyezi Mungu aweze kulitukia tukio lile liweze kutokea. Kwa sababu ukiacha hivi hivi, kwa kuwa naye shetani hapendi kuona mafanikio yako, atataka kuja kuharibu hayo mafanikio yako unabashiriwa, na hivyo badala ya kupata kheri ukapata shari. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto yako inakuhofisha na yale mabaya, matatizo, mitihani, maradhi, magonjwa, shida zilizokuwepo hapo awali au hizo ulizonazo sasa hivi au ambazo unatarajia kuja kuzipata. Ili kuyaondosha hayo kulingana na ndoto jinsi ilivyo, kuna dua zake ambazo unatakiwa umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani hiyo. Ili kuyajua yote hayo na namna gani, fuendelea kufuatilia channel yetu hii biidhnillahi tabaraka wa taala, utafaidika na mazuri yajayo yanafurahisha inshallah. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nipende kukuaga kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.